Bihablillahi wa'tasimu bihablillahi jami'an wala, tazama lugha aliyotumia Mwenyezi Mungu, wala tafarraqu, imekatazwa tafarruq, wala takunu kalladhina farraqu dinahum wa kianu shia. Matamshi mustabiki wakanu wakianu inasoma. Mmoja alituambia, alisikia mtu anasema wameiwakishiha, akatafuta ndio nini? Ni qiraa na ni qiraa mutawatira, wamaiwakishiha wamaiwakishiha, huko tuache sisi. Lakini pia kuna kitu katika sheria wanakiita adabu khilafi. Katika sheria kuna kitu wanakiita adabu khilafi. Ukimsoma kwa mfano, kwa mfano mdogo, Imamu Malik mfano, yeye anajuzisha mashul khufi ala al-khufi, mfano mashul khufi ala al-khufi, kuipaka hofu iliyokuwa juu ya hofu nyingine, kwa sababu hofu ya kwanza ukipaka maana yake ile ndiyo badal ya nini? Ya ghasli rijli, sio hivyo? Kwa kuwa ile ni badali ya ghasli rijli, na hofu ya pili masi yake itakuwa ni masu badal masi khufi al-awwal, kwa ya pili inajuzu. Lakini Imamu Shafi hataki masu khufi ala al-khufi, ambaye Imamu Shafi ni mwanafunzi wa al-Imamu Malik, lakini hawajapata kutoleana lugha chafu. Sisi huku tumehama kutoka katika ikhtilafu, tumehamia katika iftiraq. Anatazamwa mtu mikono kafunga wapi. Nilipata kusema mwaka jana na leo narudia. Nakumbuka hapa hapa nilisema Al-Imamu Hasan al-Banna aliyekuwa kiongozi wa Ikhwanul Muslimin, Muslim Brotherhood pale Masri, ulipotokea mzozo wa suala la tarawehe, hawa wanataka 20, hawa wanataka nini? 8. Aliwaelimisha, lakini watu wamesimama kwenye misimamo. Kauli ya mwisho walisemaje? Tukiswali isha na sunna ya baadia tunafunga msikiti. Anayetaka 20 akaswali kwake, anayetaka 8 akaswali kwake. Hatuwezi kugombania sunna tukaja tukaharibikiwa kwenye wajibu. Tarawehe ni sunna, mshikamano wetu na umoja wetu ni wajibu. Nimeeleweka hapa eh? Kuna sunna na nini? Na wajibu. Sasa hawa wanataka maulidi, wale hawataki maulidi. Basi wale wawaone hawa wanaotaka maulidi kwamba ni Waislamu na wanachokifanya hawakuokota chini. Hili likitamkwa litamaliza migongano, na hawa watawaona wenzao kuwa ni Waislamu na waliopita wamepita kwa mashiko. Lakini vinginevyo kila mmoja atasimama tu, fa ina aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi, tukana na kutukana. Na hivyo hivyo kwenye hitma, fuhulu min alulama, mabeberu. Angalia katika Jami'ul Masail ya al-Imam Ibn Taymiyyah, angalia katika Mughni ya Ibn Qudama, wameyazungumza wale mabeberu katika elimu suala la hitma, na mpaka alipofika kuzungumza Ibn Taymiyyah kuhusu hilo. Lakini sisi mbona twavutana mpaka kutoana katika dini hii? Tumeipata wapi? Tunaishi kwa tafaruku, yani mtu anayesoma hitima anaonekana hayumo kwenye dini, na wengine wanaona wasiosoma hitima hawamo kwenye dini. Mwakani tukiwa hai, Sheikh Abubakari, kama mtafanya tena ile hii mada ya hitima tutaitia maksudi hii ya kina Sheikh Samiri, tuwapasue ubongo kulizungumza. Shida yetu Waislamu ni kuwa kitu hiki, narudia, shida yetu Waislamu ni kuwa kitu hiki. Tukifika pale ambako kuna ikhtilafu kati yetu, wewe unabaki kwako na mimi ninabaki kwako. Mwisho wa maneno yangu, tununue vitabu kwa ajili ya kusoma.
Tununue vitabu kwa ajili ya kusoma, tusinunue vitabu kutafuta hoja ya mambo yetu. Mfano, nilipokuwa nafundisha Al-Furqan, bwana akamtaja Sheikh Juma Pole Buguruni pale, nimefundisha miaka 10 pale, miaka 10 nikiwa mwalimu wa lugha na tafsiri pale Al-Furqan kwa Sheikh Pole na Sheikh Mnene. Nimeondoka pale mwaka 2004 ndio nimeondoka pale. Mfano, tuna kitabu sisi wazee wetu wamekitaja kwa jina maarufu kule kwetu jana, kinaitwa Robo. Jina hilo umelipata hiyo? Kinaitwa Robo. Hivi robo kwa lugha ya kishekeshehe kinaitwaje? Muqaddimatul Hadhrami, baba anakitaja. Mwamba huyo. Kile kitabu kina sherehe nyingi. Siku moja niliwakuta watu wana vijana darasa moja wanazozana kuhusu kutikisa kidole. Mimi nikawaambia kuna kitabu kinaitwa Bushra al-Karim bi Sharhi Masaili Ta'lim, sharhi ya hii ya Sheikh Muhammad Said Muhammad Ba'ashi. Pale kwenye kipande kile kasema, nisikilizeni vizuri, kama thabata, aliposema pale kwenye kitabu chenyewe kwenye mukaddima, na anyanyue kidole katika neno illa Allah bila tahariki, lakini anyanyue pasina kufanyaje? Kutikisa. Mnanielewa? Ndivyo ilivyokuja pale. Sheikh Said Muhammad Ba'ashini akasema mbele, kama thabata adamu tahariki thabata aidan tahariki, akaweka kanuni ya sheria, wal muthbitu muqaddamun ala nafi. Sijui mnanielewa? Kama ilivyothibiti suala la kukatazwa kutotikisa, kuna hadithi pia, eleweni, ipo na hadithi ambayo inaruhusu kutikisa. Kwa kuwa hii inaruhusu, hii inakataza, tunafanyaje? Akaweka kanuni ya sheria pale, almuthbitu muqaddamun ala nafi. Lakini mimi nilikuwa nina maana yangu, na wachemsha wale vijana. Hadithi inayothibitisha ipewe kipaumbele kuliko inayofanyaje? Maanake hapa tupe kipaumbele hadithi ya kufanyaje? Mbona msemi hadithi ya kufanyaje? Msigombane. Niliposema neno lile siku ya pili, kila mwanafunzi kaja na kile kitabu Bushra al-Karim, kashaenda kwa Mtoro Ibn Hazmi, kaja na Bushra al-Karim. Sio kainunua kwenda kusoma, kainunua.